Sasa inabidi siku za mwisho hizi ukae kwenye neno, utafute neno, ujue Biblia. Leo una Biblia ndani, lakini kipekee hujui. Hujui Yohana, hujui Habakuki, hujui Esta, hujui Rutu, hujui, hakuna kitabu unachokijua zaidi ya kule Mwanzo na kule mwisho Ufunuo. Lakini tukisema tafuta hapa katikati, nitafutie kitabu cha Obadia, Naumu, unaweza ukahangaika Naumu ni nani, anapatikana mtaa gani? Hujui kabisa, hata kutafuta unababaika. Miaka unayo mingi kwenye wokovu. Wengine Biblia hamna. Una nywele za gharama za bandia, una wigi la gharama, lakini huna Biblia. Biblia yako inachanika, kurasa zingine hamna, imezeeka, lakini nywele kila siku ni mpya. Unatumia gharama dola 200, 400 kuhangaika na nywele 500, 600, lakini utumii Biblia. Inaweza kuchukua dola 70 ukainunua. Yaani hata ukiziona nje unaziuza, unazipita kama uzijui. Lakini wakiweka maji hapo na mafuta, wakiweka na wigi hapo, ibada yote utatoka unapita kuangalia bidhaa mnauzaje. Lakini Biblia kama uzijui. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, una Biblia wewe? Ana. Anayo? Ana. Lakini ungesema leo kanisani tunakuja tunapata chai ikifika saa 6 uje na kikombe, kila mtu angeona kikombe anacho. Ni kweli sio kweli? Kila mtu angekuwa na kikombe chake. Lakini Biblia hatuna kabisa. Tunaona vitu vingine vyote. Hii ndio.